Napiga hiyo wakati kengele inagonga umewahi.
Si kichama huwa tunagawiwa kata za kulea. Kwa hiyo mimi ni mlezi wa kata ya Kazima, lakini pia nalea Magamba, nalea Kashaujili na kata ninayoishi Majengo. Kwa maana hiyo mlivyonialika kwenye mahafali ya watoto, niliwiwa sana kufika, lakini baada ya kufika watoto wale walinisomea risala, lakini ndani ya risala kulikuwa changamoto. Baada ya kusomewa changamoto zile, na mimi nilizibeba zile changamoto, nilizipeleka mahala husika, zinafanyiwa kazi. Lakini pia changamoto ambayo ilikuwa nina uwezo nayo ni changamoto hiyo ambayo leo nimekuja kuikamilishia ahadi niliyoitoa siku ya mahafali. Siku ya mahafali niliahidi kutoa mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kuendelea na ukarabati wa shule hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali hiki cha kuja leo kutekeleza hiyo ahadi niliyoitoa. Kwa hiyo nitatoa hiyo ahadi yangu mbele yenu walimu, lakini pia na kamati ya shule nitaitimiza leo ahadi yangu. Kwanza kabisa nimshukuru sana mwalimu mkuu pamoja na walimu wote wa shule hii kwa kuguswa na kunialika kuja kwenye mahafali ya watoto wa darasa la 7 mwaka jana. Baada ya kufika hapa nilionyeshwa mazingira ya shule, lakini pia watoto walinisomea risala na risala yao ilikuwa na changamoto nyingi, lakini ndani ya changamoto niliguswa na hii ya ukarabati wa madarasa, kwani sakafu zilikuwa zimechakaa sana, zimechimbika. Kaona sasa na mimi nifanye jambo. Kwa hiyo niliguswa na nikaahidi kutoa mifuko 10 ya simenti, na leo hii sasa ndio siku yangu ya kutimiza ahadi imefika. Nimekuja kutimiza ahadi yangu, mifuko 10 ya simenti niliyoahidi kwenye shule hii ya msingi Mkapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali hiki cha kuja leo kusimama hapa na kutekeleza ahadi yangu.
Mheshimiwa Diwani, kwa upande wetu Mungu akubariki sana, kwa sababu wengi watoa hizi ahadi, lakini mwisho wa siku watu tunaishia njiani. Ni kweli kwa hiki ambacho umekifanya, Mungu akubariki, tumekipokea na lengo ilikuwa ni kuweka sakafu ya baadhi ya madarasa vizuri, lengo litimia vizuri. Kumbe tunashukuru sana. Basi walimu, karibuni.
Tulimuonyesha mambo mengi hapa, tulimkabidhi risala ile na alisoma na akasikia uchungu sana. Ila kufika hii siku ya leo ya tarehe 2, kweli tumeona uzalendo wake na uchungu wake jinsi gani alivyoweza kuutimiza kwa kutuletea mifuko 10 ya simenti. Tunapenda sana kumshukuru sana, Mungu azidi kumbariki na azidi kuwa mzalendo kwa ajili ya kujenga taifa hili letu la Tanzania.
Naitwa Rebecca Magesa, nasoma darasa la saba. Nimekuja hapa kuwakilisha wanafunzi.